Hapana, mama yake karibu amgonge. Mbona unadanganya pasta? Nikaambia mama tulia. Nikamuuliza umewahi muona ametokezea pasta ameita ota akatokezea kuokoka? Hapana. Ameikuja kuambia alienda crusade akaokoka? Hapana. Then sababu yako ya kusema ameokoka ni gani? Kaniambia si huwa amekulia Sunday school. Kukulia Sunday school ni kuwaambia, tunawaambia, tunawekea wao foundation, lakini mpaka afike mahali akatae ya ulimwengu akubali ya Yesu. Tunaelewana? Halo? Ndio nikaambia mama wachana na kijana. Nikamuuliza uko tayari kuokoka leo? Akaniambia hapana. Na nikaambia mama tuheshimu uamuzi wake na tuendelee kumhubiria. Hallelujah. So some of you, you may think watoto yako wameokoka. Uliwaona wakiokoka? Ulimuona? Bwana Yesu asifiwe. Lazima uone ameokoka ya ukweli, lakini kuwa anaenda Sunday school, hiyo ni nursery, wanawekwa misingi pale. Hata kama ni dokta, huwezi sema ni dokta akiwa Sunday school. Lazima apite mitihani yake ndio sasa uanze kumuita dokta. Praise the Lord. Hata anaulizwa when you grow up, unataka kuwa, anasema doctor. Kwa nini anaulizwa when you grow up? Manake doctors, doctorate hazipewi watoto. Praise the Lord. Na ni vyema hata siku hizi manake hata beginners wana graduate. Mwambie hii certificate hakuna mahali inaweza ikakupeleka. Asije akakataa shule na ndani yake anajua kuna certificate. Na umeiweka pale, ulifanya party kubwa. So akienda graduation ya watu wakubwa anasema hata yeye ako na yake. Hata mimi siendi shule tena, akakwambia ni lini? Utaenda shule? Siendi, kumbe kali graduate. Yeah? Unaweza wafundishe. So napo conclude, Biblia inasema katika John chapter 3, Yesu akasema the truth is no one can enter the kingdom of God without being born of water and the Spirit. Because humans can reproduce only human life. Wanazaana. Tunaelewana? They can reproduce human life. Wanazaana, hata wale hawajaokoka wanazaana. But the Holy Spirit gives you new life from heaven. New life from heaven. Yesu alipobatizwa na Yohana, mbingu ikafunguka na njiwa ikatokezea ambayo ilikuwa ni Roho Mtakatifu, na mbingu ikashuhudia, huyu ndiye mwanangu ninayependezwa na yeye. Haleluya. Kuna watu leo majina yao yataandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Na ndio Yesu aliwaambia hivi, do not rejoice because demons are obeying you. Rejoice after you realize your name is written in the book of heaven. Praise the Lord. Kwa hiyo kama hujaamini, hujabatizwa, hujaokoka, sasa wewe hauna sehemu katika ufalme wa Mungu. But thank God today kuna nafasi yako ya kubatizwa. If you are ready, utasema kama yule Mwethiopia aliuliza Filipo, akamwambia kwamba maji ndiyo hii, ni nini itazuia nibatizwe? I'm ready to baptize you. Hallelujah. Niko tayari kukubatiza. So ni nini itazuia? Ni dhambi. Kama ni dhambi, niko tayari nikuombee kuokoka. Hata wewe ambao unanisikiza hapo nyumbani, huu ni wakati wa kupeana maisha yako kwa Yesu. If you are not born again, nyosha mkono kwa hiyo redio au kwa chombo kile unatumia kututazama na kutusikiza, ni kuombea wokovu. Sema, Bwana Yesu, nakupenda.
Nisamehe dhambi na makosa, uniokoe, ondoa majina yangu kwa kitabu cha mauti na uniandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Sema amen. Nikuombee. In the name of Jesus, naombea wadada na wadugu walio hapa na msikizaji ambaye ametusikiza kupitia hii sermon ya leo, popote pale ameamini pamoja nasi, ninaachilia wokovu, ninaachilia neema juu yako, ninaachilia uponyaji kuanzia leo. Ninakuita mwana wa Mungu, maana umekombolewa kupitia damu ya Yesu. Na kila mtu aseme amen. Pigia Yesu